Mbovu, kuanzia saizi itabidi uende ukapumzike, hakuna kazi.
Nilale leo yote. Sasa na siku hizi sijui roho ndio ilipatisha ama uliokoka. Kunipea hata hofu ya siku moja, mimi naona umebadilika. Na hata sijui nilio boss, mtu mwenye alikushika kama niko huko umeanza kusoma Injili, Mungu akubariki. Yale vile nimeamka nimesikia tu ni kama sina nguvu. Unaona ile nguvu nakuanga nayo kufanya kazi, nimesikia ni kama ni sina. Yaani mimi nashukuru sana mipango ya Mungu wache iendelee kutimia. Tena nipumzike, lakini nilikuwa nimeacha kuna kafuli nilikuwa nimeacha hapo gate, kama kwa mfano hiyo gate inakuwa haina mtu mnaweza funga. Alafu naweza amka saa 11 hapo. Nikuje niendelee na kazi.
Ni vizuri, unaweza changanya miguu.
Changanya miguu ndio usichelewe.
Nasema nenda uvue hizi gumboots plus na hii na zile nguo nilikununulia juzi uache kwa store. Kuna mtu ataingia leo afanye kazi hiyo ulikuwa ukifanya.
Yaani mimi kwa nimefanya nini?
Ulikuwa unadai mwezi?
Tafadhali hakuna haja hata mwezi, achana na mwezi. Unaweza tu mimi mwezi nifute kazi hivyo tu.
Ah.
Sasa familia yangu itakula wapi? Mimi ni mtu hata nyumbani sieleweki.
Ndio maana unaungana na mwenzako, mnauza mbuzi, mnauza hizi ng'ombe, kuku pia mnauza pamoja, na uko pale kwa gate.
Boss.
Na unakaa chini mnaongea na mnaenda tu.
Na usi. Labda wenye walikufikishia ndio walikufikishia vibaya.
Siku nifikishia.
Walikufikishia vibaya.
Nilikuwa ninaambiwa lakini juzi nikawashika, lakini ukujua
Mimi kweli?
wewe nani alihusika na ng'ombe? Na wewe ndo gardener na security. Nani alifungua gate ndo ng'ombe ipite pale?
Unajua mimi nafuatanga sheria.
Kwa maana mlango ndogo haiwezi pita ile ng'ombe.
Mimi nafuatanga sheria vitu nimeambiwa. Mimi niliambiwa na Kelvin.
Sheria ya nani?
Kelvin aliniambia ni ndugu yako hata.
Aliyekuajiri kazi ni nani?
Si ni wewe. Kevin mimi aliniambia yeye juu ni ndugu yako hatamu nitoka chuo ulitoka yeye akatoka ama yeye alitoka wewe ukatoka.
Kelvin alikuja lini kwa hii boma?
2000 and 2000, 2010, 2000 2014.
Miaka yote kutoka wazee walikuwa hapa. Ulishai kuona Kelvin hapa?
Sijawahi.
Uliniuliza ama ulikuja ukaniambia Steve kuna hivi na hivi na huyu jamaa ameniambia nifunge ng'ombe. Ulikuja ukaniambia?
Yeye mwenyewe ndiye alijikonga kifua akaniambia yeye ni wewe ulitoka yeye akatoka.
Haukuweza.
Wewe ndugu sijui watoka nitoke. Yeye wewe ulitoka yeye akatoka.
Na kwa hivyo ukamruhusu atoke na ng'ombe.
Mimi sikumruhusu, yeye aliniambia nikuje ni
Nani alifungua geti?
si mimi niliona lori nikafikiria ni ile lori yenye mnakuchanga nayo mnafanyanga nayo biashara, nikafungua gate. Mimi sikujua hata kuna mtu anakuja kuiba ng'ombe. Mimi akaniambia nifunge ng'ombe miguu. Mimi nikafunga miguu. Yeye ndiye alipepa ng'ombe wakipeleka kwa lori.
Okay. Sasa tufanye kazi rahisi eh? Ushakuwa na shida ukaniomba pesa nikakunyima?
Uongo, uongo, uongo.
Ushaniregeshea?
Sijawahi.
Kwa nini uende kinyume na mimi?
Sijaenda kinyume, mimi sijawahi kinyume.
So fanya hivi. Nenda uvue hizo vinguo zote pale, weka pale kwa store hizo.
Pause, pause. Mimi niko ni mimi hapa.
Hakuna story mingi bwana.
Nifikirie kama vile unafikiria ndugu yangu.
Mbovu, unanipotezea muda.
Mimi siwezi kuwa nimekufa. Mimi nikukosea hivyo.
Mimi nimesema huyo mwenzako alikudanganya akasema atakusaidia, na hata yeye jioni huenda kalala polisi. Ama ni sasa nikuitie polisi uende ndani. Kwa maana we ni mwizi.
Polisi bwana.
Si mmechukua ng'ombe mmeuza na ulikuwa hapa. We ni gardener na ni security hapa.
Haya.
Ng'ombe ilitoka na wapi?
Mimi kama kuna story najua ya ng'ombe, mimi hakiposi hutaniekelea. Mimi mtu anajua ni ndugu yako Kelvin.
Okay, tusipoteze muda.
Kelvin ndiye alichukua ng'ombe. Mimi nilifunga peke. Mimi nilifunga tu, lakini Kelvin ndiye alitoa ng'ombe. Mimi nilifunga. Mimi yako kufunga siwezi kataa. Mimi nilifunga tu ng'ombe, lakini Kelvin ndiye alikuwa na watu wa lori na wao ndio walikuja akatoa ng'ombe akapeleka. Mimi yenyewe nimeandikwa hapa kazi. Hata kama ni wewe uambie ufunge ng'ombe na watajiri. Si wataenda ufunge ng'ombe. Mimi nafuatanga tu sheria. Mimi nikafuata sheria nikafanya vile nilikuwa mimi. Na kama kuna mtu yenyewe amekuwa amekosa, haiwezi kuwa mimi.
Ulinipigia simu ukaniambia?
Simu yangu hata ilikuwa imeisha credit.
Nilipokuja kutoka kazi ulinijulisha.
Hata mimi nakuanga na shida ya kusahau. Hata daktari chako niambie nikunywange maziwa sana juu mimi nasahau.
Sasa nimekukumbusha sasa, nenda uvue zile magwanda pale. Gambusi yangu weka pale pale. Utaondoka na kile ulichokuja nacho. Hata zile nguo nikununulia juzi last week utaziacha pale. Na ni sahihi.
Lakini pause, si
Nimesema ni sahihi bwana. Tusisumbuane.
pause, unipe hata siku hata kama ni miezi ingine 6 nijipange.
My friend, toka nje. Nenda uvue hizo nguo sahihi.
Pause.
Fanya hivyo unanipotezea muda. Ama niingie ndani nikikupata hapa
Pause. Tunaelewana.
utashangaa.
Pause, si lazima uniache pause.